Mimi ninaitwa Mchungaji Paulo Amosi Ndolile. Ndolile ninafahamika zaidi. Msafara wako Mheshimiwa Mbunge, poleni sana. Na tumewasubiri saa 4 jamani, tuko kwenye kibarua. Asante. Sasa naanzia na shule yetu hapo, shule ya msingi. Kwa kweli shule ya msingi nina msongamano wa wanafunzi wa kutisha, na hata masomo ni kama yanakwenda bure, hakuna wanachokipata. Kwa hivyo hapo mbunge, na hii imeshakuwa ni hadithi tu, hadithi tu, tunaomba ufumbuzi wa shule ile. Pale pale katika shule, kwa nini pasiwepo na ma flame na hayo yakawezesha mahitaji ya shule? Kuna ugumu gani hilo? Jambo lingine, katika barabara yetu hii Buhongwa Tukishili au Igoma, jamani, ina magari mengi, inachimbika sana. Je, kwa nini tusipate hata moram ikiwa rami inashindikana? Maana imekuwa hadithi hadithi. Tunahitaji utekelezaji, si hadithi. Jambo linalofuata lingine, mambo ya umeme. Bwana, sisi hapa kwa MBTA sijui imekuwaje tu, maana tunaambiwa tuna umeme na hali kumbe ni wa kupita njia wanapata wengine. Hivi sisi hapa kwa MBTA tumerogwa na nani? Naomba mbunge utushughulikie jambo kama hili, kwa sababu kuna barua karibu tatu tulizozituma huko kwa manager bila majibu. Ikabidi wananchi wenyewe tuende mpaka ofisini, na tunashukuru manager aliweza kufika mahali pa tukio, akasema tarehe 15 mtapata majibu. Leo ni 24, hakuna majibu. Jamani, tunahitaji kwa maandishi, sio kwa Uswahili. Asante. Jambo lingine, maji, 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 maji. Usichuse. Maji, maji, maji. Jamani, yameshakuwa ni maigizo. Maji, mfereji umepita hapo, ukiona pale unashangaa sijui bomba zimefanya nini nini hapo. Kwa nini tuwe Watanzania kwenye maigizo? Tunahitaji vitendo vya uhakika. Kwa vile nimevyokuja, inawezekana tukaona maji alafu yakaenda. Huo ni Uswahili, tuachane na Uswahili, twende kwenye kweli. Asante.
Shikamoni yote. Kwa majina naitwa Winifrida Robert, napatikana senta hii kuanzia saa 12 asubuhi hadi saa 3 za usiku. Ni mfanyabiashara mdogo mdogo, nauza matunda aina zote, nakopesha kwa muda wote. Pia changamoto sasa zinazopitia barabara kwenda Buhongwa. Ile juzi nimekuja na tenga la ndizi zilimomonyoka zote, nikasikitika. Nikasema angalau kabla ya lami kuwepo, angalau barabara ipitishwe kiwango ambacho mabonde yatapungua. Ilikuwa ni ombi, maana unapotaka kusema kitu sio utumie kama force eti kwamba mtengeneze barabara, kila kitu kinaenda kwa mpangilio. Hamna anayejua budget kwamba nyie mnawaza nini. Tusikurupuke eti naomba kesho barabara iwepo, naomba kesho maji yapite. Kwa nini unakurupuka? Unajua unawaza nini? Hapa mimi natoa hoja, natoa ninachokifikiria. Ina maana ombi sasa, kama ni kabla ya lami pamoja na maji. Sasa tumeambiwa tuweke maji ili mteja anawe, ili ahudumiwe. Jana nimeweka ndoo ndogo ya maji, aliyenawa ni mteja mmoja, ndoo nzima ikaisha, na nilianua 500, nikawaza nichukue 500 nyingine, nikasema acha ninyamaze, lakini ugonjwa nao unalipuka. Asanteni. Tunachota kwenye dampo, kile sio kisima, kwa sababu pale mbuzi, ng'ombe wanakunywa, mbwa wanakunywa. Ina maana sawa, tunatengeneza vizazi vifo, kwa sababu kila mtu aliyeko sawa ukimsikiliza tumboni kwake tumbo linaunguruma kwa sababu ya maji machafu yasiyokuwa na kiwango. Kwa nini tunaishi na tunakaa karibu na ziwa tukose maji salama, tuendelee kuchota maji ya visima? Na ni bora kingekuwa kisima kuliko kuwa dampo.
Lile ni bwawa, sio kisima, kwa sababu kisima ni kile kilichojengewa na kuzungushiwa na kuwa na utaratibu. Sasa kile kisima mtu anachoingia kwa miguu, mbwa anakunywa kwa wakati, ng'ombe anakunywa kwa wakati, hicho ni kisima? Tunachangia na mbuzi, tunachangia na ng'ombe. Hawa ni wanadamu wanaoishi kando kando ya ziwa Victoria. Changamoto, kero yangu kubwa nyingine ni baruti zilizozidi kiwango. Watu tumeshindwa kuishi majumbani kwa sababu ya hofu za baruti. Tunataka tujue, je, hizi baruti zimeidhinishiwa kweli? Sasa imefikia sehemu walikuwa wanatoa taarifa, sasa hivi hawatoi taarifa. Ukiwa ndani ya nyumba utasikia mtikisiko, unatoka, je, ni tetemeko? Ukitoka unaona vumbi, kumbe ni baruti imepigwa. Jamani, tunaomba tujue kama kweli wapiga baruti wameidhinishiwa, na kama wameidhinishiwa, je, nikitokea kupata madhara, achana na madhara ya nyumba, madhara ya binadamu. Watu tumeugua mioyo kwa sababu ya nini? Ya baruti zinazopigwa bila mpangilio. Mwanzoni wote nadhani wengi ambao wamehamia sawa wamejenga kwa kulipiga mawe kwa moto. Hiyo imeshindikana. Kuanzia 2019 watu wameanza kutafuta mbinu mpya. Je, hizo baruti kweli, hasa mtaa mpya ambao unaitwa Majengo Mapya, kwa kweli baruti zimekuwa ni kero. Mimi ninapoongea hivyo zimenisababishia matatizo ya moyo. Kuna siku baruti ilipigwa, sikuwa na taarifa. Kwa kweli nilishtuka, mpaka sasa hivi nikisikia kitu kinaangusha chini hata sufuria, moyo unalipa. Sasa tunatengeneza sawa au tunatengeneza tunaanza kuandaa vifo? Kwa kweli kero zangu ni hizo, maji na hayo mabaruti, tupate ufumbuzi kwamba ni nani anaye yaruhusu.
Mimi ndio mbunge, nimewaambia bungeni, ndugu yangu mmoja hapa amesema, unawezaje kuwa na jimbo ambalo kilomita za mraba 71 ni maji ya ziwa Victoria, watu wake hawana maji ya kunywa safi na salama? Kuna watu hawajawahi kufungua maji hapa Nyamagana toka mimi nachaguliwa kuwa mbunge. Dhamira yangu ndugu zangu ni kuhakikisha tunapata maji ya uhakika safi na salama. Tumefunga gati zaidi ya 18, zaidi ya 17 Rwanima nzima, kila mtaa kuna gati la maji, lakini hakuna maji. Kwa hiyo sababu sio miundombinu ya maji, sababu ni maji yenyewe tunayotumia. Ndugu zangu, tunatumia chanzo kimoja cha maji kiko Kapiri Point Nyamagana kule mjini, kimejengwa toka miaka ya 80, kina uwezo wa kuzalisha lita milioni 90. Hizo milioni 90 zinatumiwa na Ilemela, zinatumiwa na Magu kule Usagara, kule Kisesa zinatumiwa na watu wa Misungwi kule Usagara. Tunatumia sisi watu wa Nyamagana. Mimi nimechaguliwa mbunge, nikasema ili tuondokane na tatizo la maji, nimeanza kujenga hoja kwenye bunge zaidi ya miaka 3, tupatiwe chanzo kipya cha maji kitakachotusaidia watu wa Nyamagana. Leo nimesimama hapa pamoja na malalamiko yote, lakini mimi nafurahi, niko kifua mbele, kwa sababu hata nikidondoka leo, miradi ya maji inayotekelezwa Nyamagana itakuwa mkombozi wa jimbo hili na nitaacha alama ambayo haijawahi kutokea. Wako watu nataka niwaambie leo, ukienda pale Butimba tunajenga chanzo kipya cha maji zaidi ya lita milioni 48 zitakazosambazwa huku, na maji haya bahati nzuri yatakapotoka pale, sehemu ya kwanza ya kuyapokea ni kwenye kata hii ya Rwanima Masawa ya chini hapa. Hivi mradi wa maji hauwezi kuwa sawa na ujenzi wa nyumba, ndugu zangu. Mradi wa maji hauwezi kuwa sawa na ujenzi wa barabara. Mradi wa maji unataka utaalamu unaochukua muda mrefu. Leo tumekamilisha tenki la lita milioni 2 hapa. Bomba zimesambazwa kutoka hapa kwenda Igoma pale kanisani, zimetoka hapa zimeenda Butimba kupitia Nyanguruguru kupitia hapo Tambukareli. Hivi tunavyozungumza bomba limeshapita barabara kuu ya Butimba linaelekea kule kinakojengwa chanzo kipya cha maji. Mkandarasi amemaliza design. Hivi tunavyozungumza tunategemea tuwe na maji ya uhakika, lakini leo tayari tuna fedha zingine zaidi ya bilioni 75. Pale Kagera tunaweka tenki la lita milioni 6. Sasa haya masuala ya maji, ndugu zangu, wananchi wenzangu, Hayawezi kuwa bla bla na mtu akayachukulia mepesi kana kwamba mbunge anatakiwa alete maji na amekataa kuleta maji. Mimi ni kama nyinyi, mimi ni sehemu yenu. Yaani mimi mmenitanguliza nikaseme kero zenu. Mimi sileti maji kwa gharama zangu, mimi naiambia serikali ilete maji, wananchi wenzangu wana matatizo ya maji. Kazi hiyo nimeifanya kwa nguvu kubwa sana. Nataka niwahakikishie, na leo tutaendelea na nawaomba tuendelee kuwa wavumilivu, maana pamoja na mradi huu kuwa unajengwa na chanzo cha maji kile kinajengwa, hatutapata maji mwezi wa 12 wala mwezi wa 6. Tuna safari ya miaka miwili mingine, na hili nimesema hata kwenye kampeni zangu. Maji hayaji kama saruji jamani, yaani kwamba mvua imenyesha saruji inaweza kudondoka, haiwezekani. Lazima tutoke kwenye kupakana mafuta kwa mgongo wa chupa, tuambizane ukweli ili twende pamoja. Wenye viti wangu, kwenye vikao vyenu waambieni wananchi, mradi uko pale, tenki limeshajengwa, mabomba yameshasambaa. Kama ingekuwa rahisi, si kesho tungeanza kuchota maji? Si tuna tenki pale lita milioni 2, Mheshimiwa Diwani, tunalo, mabomba yameshalazwa, yapo, yameenda mpaka Butimba, mchungaji, mabomba. Lakini unafahamu, ili yaweze kutoka maji ya uhakika ni safari ndefu, ambayo huko tulikotoka tungekuwa hatuna miradi hii leo, mimi ningekuwa na hofu kubwa. Lakini mchungaji, nataka nikuhakikishie, wewe ni mtumishi wa Mungu, unajua namna mtu ambaye amepotea anavyorudi kwenye utukufu polepole mpaka anakuja kuwa kamili na kuwaambia wenzake, ana uhakika wa mambo yanayotarajiwa. Pigeni makofi kidogo, nimesema vizuri. Hey, maana siku hizi hata kusifiwa ni kazi, hata kama umefanya kazi kubwa inabidi ujiombee kidogo. Hey, huo ndio ukweli. Hey, unajua ningewaambia baada ya miezi 6 tutapata maji,